Karibu ndugu mtazamaji wa Daktari Hewani. Leo hii basi nitazungumzia mambo muhimu yatakayokusaidia kuweza kufuatilia mpangilio wa vyakula ili kupunguza uzito. Nafahamu kabisa mengi utakuwa unayafahamu, lakini kutokana na sababu moja au nyingine umeshindwa kufuatilia mpangilio wa chakula na umeshindwa kufikia malengo yako. Usiogope, hauko peke yako. Mara nyingi watu wanashindwa kufuatilia mpangilio wa chakula au diet kutokana na mlolongo wa mambo chungu nzima ambao wanatakiwa wayafuate kwa wakati mmoja. Mara nyingi unakuta mtu anatakiwa ajue aina ya chakula na azingatie vitu vidogo vidogo sana ambavyo ni muhimu, lakini huenda kwa mtu anayeanza sio muhimu sana. Kwenye mpangilio wa chakula au dieting kuna mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni aina ya chakula unachokula. Jambo la pili ni kiasi cha chakula unachokula. Na jambo la tatu ni muda unaokula kile chakula. Vitu vyote hivi vimeonekana kuwa ni vitu vya muhimu sana tunapofanya mpangilio wa chakula kwa lengo la kupunguza uzito.
Kukurahisishia ili usipate shida, zingatia mambo makubwa mawili. Zingatia kifungua kinywa au breakfast au mlo wako wa asubuhi pamoja na mlo wako wa usiku au dinner. Kwa kawaida tunaposema au tunapofanya dieting au tunapoongelea swala zima la mpangilio wa chakula, vyakula hivi viwili, breakfast na dinner, ndivyo ambavyo tunatakiwa tuviangalie kwa makini sana. Sasa sikiliza, unatakiwa ufanye nini?
Unachotakiwa kufahamu ni kwamba mlo wa asubuhi au breakfast ndio mlo ambao ni muhimu kuliko milo mingine yote katika siku. Lakini bahati mbaya, kutokana na shughuli na mambo mengine, wengi wetu tunakuwa hatuli kifungua kinywa, tuna skip breakfast ambacho ni kitu kibaya. Kwa hiyo kwa kifungua kinywa, kitu cha kwanza kabisa unatakiwa ufahamu, usiache kula kifungua kinywa, don't skip breakfast. Kitu cha pili unatakiwa ufahamu kwamba hiki ndicho chakula ambacho unatakiwa ule mlo mwingi kuliko milo yote ya siku. Kwa kawaida kiasi cha mlo kinatakiwa kipungue kadri siku inavyozidi kwenda. Sababu ni kwamba ni asubuhi na utahitaji nguvu, utahitaji virutubisho vingi kwa ajili ya kazi zako za siku nzima. Kwa hiyo ndio mlo ambao unatakiwa uwe na virutubisho vyote, ndio mlo ambao unatakiwa uliwe kwa kiasi kikubwa kuliko milo mingine yote, na ndio mlo ambao unatakiwa usiache kuula, usiskip. Mlo mwingine wa muhimu ni mlo wa usiku au tunasema dinner, chakula unachokula wakati wa usiku. Chakula unachokula wakati wa usiku, kama nilivyosema, ni chakula au mlo ambao unatakiwa uliwe kwa kiasi kidogo kabisa. Hiyo ni point namba 1, kiasi kidogo. Kitu cha pili unatakiwa ufahamu ni kwamba chakula cha usiku unatakiwa usile wanga au carbohydrate kwa kiasi kikubwa, au ukiweza usile wanga kabisa. Na sababu ni kwa nini tunasema kwamba usile wanga? Tunasema usile wanga kwa sababu wanga au carbohydrate ni chakula ambacho kinakupa nguvu, na wakati wa usiku utakwenda kulala. Kwa hiyo ile nguvu ambayo itatoka kwenye kile chakula cha wanga ambacho unakuwa umekila inakuwa haitumiki, na ile nguvu isipotumika mwili huibadilisha na kuifanya mafuta, na hii ndio sababu kubwa ya watu kuongezeka uzito. Mara nyingi unakuta kwamba watu wengi wakati wa usiku sasa ndio wanakula chakula kingi. Hili ni kosa ambalo watu wengi sana wanafanya. Kwa hiyo katika haya ambayo nimeongelea, nimeweka msisitizo katika kifungua kinywa na chakula cha usiku. Lakini ukumbuke kwamba kuna vitu vingine muhimu kama vile kunywa maji ya kutosha, matunda na mboga mboga na vitu kama hivyo. Lakini ukiweza kuzingatia haya mambo makubwa mawili, utaona mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Zingatia kufanya mambo haya, na kama utahitaji maelezo zaidi, usisite kuwasiliana nasi.